Kuna siku nimekaa na washikaji zangu ambao bado hatujaoa. Wamekuwa wanasema kwamba mi bwana role model wangu Master J anani-inspire kichizi yani. Anakuinspire kwa vipi? Master J bwana umuoni kakaa na Shaa muda mrefu na hajafunga ndoa nini na maisha yanaenda.
Yani Mungu wangu.
Unaelewa eh? Unataka tujifunze nini sisi Master J kupitia mahusiano yako na Shaa?
Watu wengi wanajua kwamba sawa mimi nilikuwa niko kwenye ndoa.
Yes.
Sasa nitakwambia tu leo, nimeshachoka kuuliza mambo ya.
Niambie, niambie. Exclusive inakuja jamani, exclusive.
Unajua mimi ni Mroma.
Hata mimi Mroma.
Sawa. Kuvunja ndoa ya Kiroma. Yaani sijui ni kwa afadhali, ni kama umenipa nyundo nishushe gorofa la nani 200 PPF Tower ile. Yaani ni kazi. Kwa hiyo imechukua muda mrefu.
Hype.
Na nitakwambia kabisa mwaka huu uliopita kwenye mwezi wa 12 ndo huwezi ukaamini ndo nimefanikiwa kukamilisha. Umeelewa? Ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu kwa sisi wa Roma. Kwanza yani issue yenyewe mpaka iende kule. Umeelewa? Vatican vile vile ipitishwe ndo irudi huku. Kwa hiyo imechukua muda mrefu, ni hiyo tu basi. Mpaka watu wananifanya niongee mambo yangu private. Ni hicho tu, sio kwamba tumeamua kwamba tukae hivyo bila ndoa, lakini muda ukiwa sahihi, muda wote sasa hivi tutakamilisha, kwa sababu sasa hivi mimi ni single boy.
And you are ready for mingle.